Kama mnavyokumbuka, mgogoro huu ni wa muda mrefu. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa William Lukuvi aliingilia kati baada ya kuona kwamba wananchi nyumba zao zingeweza kubomolewa baada ya kuwepo kwa maamuzi ya Mahakama Kuu. Kimsingi sisi kama serikali haturuhusiwi kuingilia maamuzi ya Mahakama Kuu, lakini yeye alichofanya ni kwamba kutoa muda zaidi ya kuona kama kuna uwezekano wa makubaliano kufanyika. Na swala hili lienda hadi pale kwa kina Mama Maro, ambapo wananchi waliona kwamba sasa hivi serikali isipoingilia kati basi nyumba zao zitavunjwa. Kwa hiyo kama alivyosema mkuu wa wilaya, kwa hali ilivyo sasa hivi sisi tunachofanya ni kusaidia mapatano baina ya yule mtu aliyoshinda kesi pamoja na wale walioshinda. Mahakama tukiiachia, na bahati mbaya au nzuri, mtu anaotoa kibali cha mwisho cha watu kuvunja ni Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwamba maamuzi ya mahakama yakitolewa, basi unaenda kwa mkuu wa wilaya ili mkuu wa wilaya akupe kibali cha kuendelea na utekelezaji wa mahakama. Kwa hiyo ndio maana ni mtu muhimu kuja hapa na mtu muhimu ambaye tunabidi tumsikilize ili kuepusha nyumba zetu kuvunjwa. Yalishasemwa hapa kwamba bwana, kila mtu ana utaratibu wake, ana uwezo wake wa kifedha na kila mtu ana mahitaji yake mbalimbali ya hati. Jamani, tujue kuwa na hati ni kitu muhimu. Kwa hiyo tusichukulie poa. Ukiwa na hati yako basi una uhuru na ardhi yako, lakini sasa hivi huna uhuru na ardhi yako. Mheshimiwa Waziri baada ya kulibeba hili swala kwa muda mrefu alishasema sasa kitu kinachotakiwa kufanya ni kuenda kutekeleza hukumu, kwa sababu mimi wananchi nimeshakaa nao, nimeshawapa muda kuanzia mwaka 2019 hadi leo mwaka 2021, tayari miaka miwili. Watu walishapata muda wa kutekeleza, lakini hilo halikutekelezeka. Kwa hiyo akasema kitu cha kufanya sasa hivi ni nendeni mkatekeleze hukumu. Lakini kwa hekima ya mkuu wa wilaya hapa akasema basi ngoja niongee na wananchi tena, ili ikiwezekana tuwahamasishe wajue umuhimu wa kulipa. Maana yake hata ukija hapa, tukija na greda tutaanza kuvunja zile nyumba ambao wanaonekana watu kabisa wamegoma. Kuanzia mwaka 2019 kama umekuwa umelipa shilingi 10,000 10,000 kwa mwezi, maana yake 10,000 labda 50,000 kwa mwezi, hadi sasa hivi uko mbali. Tukishalipa tunakuwa uhuru wa nyumba zetu. Kwa hiyo jamani, tusiende kwa mkumbo. Kila mtu anajua alivyopata hela na hatujui leo unaweza kuwa una shilingi una milioni 2, kesho ukawa huna. Kwa hiyo pale unapokuwepo tuweke hii naye kipaumbele, tulipe. Kwa hiyo tuendelee kumsikiliza mkuu wa wilaya. Huu mkutano ni wake, yeye atatoa maamuzi, na tuendelee kumsikiliza kwa nia njema ya kuhakikisha kwamba hili swala tunalimaliza. Lakini tukiendelea kufuata tu kama mkumbo, tutapotea. Kila mtu anajua thamani ya nyumba yake na anajua jinsi gani alivyopata ile hela. Na utaratibu mzuri, badala ya kuwepo na mkataba wa kamati, basi kila mmoja awe aingie mkataba wake wa haraka, lakini tunachotaka lifanyike haraka ili tuwe huru na viwanja vyetu. Tusipofanya hivyo, basi hukumu ya mahakama itatekelezwa, na ikitekelezwa hukumu ya mahakama, utachopata hasara ni kikubwa kuliko sasa hivi ambapo ungekuwa unalipa kidogo kidogo. Kwa wananchi wenzangu, naomba niwasihi sana tuhakikishe tuanze kulipa kidogo kidogo, kwa sababu nia njema inaonekana kwamba bwana, hali ya maisha kweli ni ngumu, lakini hawa wananchi wameanza kidogo kidogo. Mama Jaishri kila siku huko kwenye maofisi ya serikali analalamika kuhusiana na swala hili. Basi na sisi tuwe na imani, tuhakikishe tunatekeleza kwa kuanza, kwa sababu kweli tunajua eneo lilikuwa lake, hati ni yake. Ingekuwa kama kuna vinginevyo tungeanza kubisha, lakini eneo ni lake. Kwa wananchi wenzangu, naomba tuweke msisitizo kwenye hili, tuanze kulipa kidogo kidogo kuhakikisha tunafikia lile lengo. Asante sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu Na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.